Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2020, siku ya Ijumaa. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya busara ya wakili dhalimu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 8. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na mawakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake, akamwita akamwambia, ni habari gani ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wake, kila mmoja akamwambia, wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, twaa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, twaa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatualika utafakari juu ya busara ya wakili dhalimu. Ndugu wapendwa, Bwana wetu Yesu Kristo anatupatia mfano wa wakili aliyemkosea bwana wake na akadaiwa kutoa hesabu ya uwakili wake kabla ya kuachishwa kazi. Jambo hili lilimfanya wakili huyu apate hofu kubwa ya maisha yake baada ya kukosa kazi. Alikuwa na hofu juu ya kuaibika na aliogopa macho na maneno ya watu dhidi yake. Aliamua kufanya maamuzi ya busara ili aendelee kuishi vizuri hata baada ya kufukuzwa katika nafasi yake. Haya tunayasoma katika Injili. Yule wakili akasema moyoni, nifanyeje? Maana bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Injili ya Luka sura ya 16 aya 3. Wakili huyu anatumia hila kwa kuwafanya wadaiwa wa bwana wake watoe hesabu chini ya viwango wanavyodaiwa ili yeye ajipatie faida kutoka kwa wadaiwa wa bwana wake. Mfano huu unaweza usieleweke vyema kwa baadhi yetu na kufikiri kwamba Bwana Yesu Kristo anahalalisha watu kutenda mabaya kwa ajili ya faida zao binafsi. Huku ni kuelewa vibaya mfano huu. Sifa au busara za wakili huyu dhalimu hazipo katika matendo yake ya udanganyifu, bali katika jitihada zake za kuokoa kazi yake na hatima ya maisha yake baada ya kufukuzwa kazi. Wakili huyu alisifiwa na bwana wake jinsi alivyotenda kwa busara. Hiyo ndiyo busara ambayo Bwana wetu Yesu Kristo anataka tujifunze. Yesu mwenyewe alitoa ufafanuzi aliposema, nami nawaambia, jifanyieni rafiki kwa ajili ya mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao yao ya milele. Injili ya Luka sura 16 aya 9. Hivyo hata Yesu katika mfano huu hatufundishi udhalimu au ufisadi, ila busara ya wakili dhalimu ya kujitengenezea marafiki ambao wangekuwa msaada pale atakapokuwa hana kazi tena. Mfano huu hufananishwa pia na mtu mwenye busara anayetumia utajiri wake kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hivyo kupitia mfano huu, Yesu anatufundisha kuwa mali tulizonazo sisi hapa duniani si zetu, bali tumezishikilia tu kama mawakili wa zawadi za Mungu. Yote tulionayo ni mali ya Mungu na tumepewa tu kama mawakili. Hivyo tuwe na busara katika kama yule wakili dhalimu ya kujifanyia marafiki, yaani tutumie kwa kuwasaidia wenye shida, maskini, wagonjwa, yatima na wajane.
Ili hizi mali zitakapoondolewa kwetu, hao tuliowasaidia watukaribishe katika makao ya milele. Na huko ndiko kuwa waaminifu katika lililo dogo, yaani kutumia vyema mali za ulimwengu huu. Tunasoma hayo katika Injili ya Luka anaposema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Rejea Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 10. Wakili huyu alipewa nafasi ya kutoa hesabu ya wakili wake, akatumia nafasi hiyo kuweza kutayarisha maisha yake ya kesho. Nasi tumepewa nafasi ya kuishi siku hii ya leo. Tunatumiaje nafasi tuliyopewa? Kwa watu wa familia, unatumia nafasi na muda uliopewa kufanya nini? Baba katika familia, unatumia nafasi hiyo kutunza familia? Mama kwenye familia, unatumia nafasi hiyo kulea watoto wako? Hali kadhalika watoto, mnatumia nafasi zenu katika kuwasikiliza wazazi na walezi wenu? Bila kusahau tuliopo mashuleni, tunafuata maelekezo ya walimu wetu na kuzingatia kile tunachofundishwa. Kinyume na hayo ni matumizi mabaya ya muda na nafasi tulizopata. Tunapaswa kutumia fursa hii tuliyopewa na Mwenyezi Mungu kuandaa maisha yetu ya baadaye pasipo kukata tamaa, kama tunavyoelekezwa katika Injili ya Luka. Akawaambia ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Rejea Injili ya Luka sura ya 18 aya ya kwanza. Mwisho, tuombe neema ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku ili tuweze kuamua na kutenda kwa busara kama inavyowastahili wana wa Mungu, huku tukiendelea kuwaombea marehemu wote katika mwezi huu wa Novemba. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Isaya Mwakabanga wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ninayesoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea, mkoa wa Ruvuma. Ni mseminari wa mwaka wa kwanza wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.